Sijui niandike jina.
Ukija kunitafuta uje nayo. Hiyo kaa nayo sasa, siku ukinitafuta unakuja nayo. Hivi vitupe hapo kwenye dustbin. Wewe ni hospitali gani ulipima ukaambiwa ni positive?
Na Nyumbu.
Na Nyumbu.
Mtwara. Wilaya na Nyumbu.
Ah, mtu wilaya na Nyumbu. Dawa umezitumiaje?
Dawa zako. Kuna nilipewa aina tatu. Kuna chemiti ambayo ile na asubuhi naweka kikombe cha chai kile. Kikombe kimoja na nusu nachemsha na kunywa. Saa moja. Kwanza kabla ya yote saa 12 nakunywa maji lita 1. Alafu nachemsha ile saa 1 na kunywa. Alafu nakaa mpaka saa 2 na nachemsha ile 4A9 ile ya kuchanganya na uji vile chupa vidogo vidogo. Naweka uji, naweka vikombe viwili vya kwenye sufuria uji, natia ule unga niliopewa, nakoroga, nasubiria unga ukishachemka, natoa kikombe kimoja kidogo cha chai, nachukua kile kifuniko chake nakiweka kinakafu nandi, alafu ndo natia kwenye uji na kukoroga mpaka uji unapata rangi ile ya ile dawa, alafu nakunywa. Nasubiri saa 3 nakunywa ile sijui 4 5 4 5 sijui ile kubwa, ile chupa kubwa kubwa ile ya kusafisha damu ile. Na yenyewe naweka vikombe viwili na nusu, natia kijiko kimoja cha chai, nachukua dawa ile natia kijiko kimoja cha chai, natia moto, kwa hiyo inachemka mpaka inabaki kikombe kimoja cha chai, ndo nakunywa saa 3.
Kikombe kimoja na nusu au unatia hapo, sijakuelewa vizuri.
Yaani natia vikombe viwili na nusu kwenye sufuria, Alafu nachukua kijiko kimoja cha kijiko kimoja natia moto. Kwa hiyo inachemka mpaka kinabaki kikombe kimoja na nusu. Kikombe kidogo cha chai na nusu yake. Kwa hiyo nakunywa. Alafu nasubiri saa 9. Naikunywa tena hii ambayo naikunywa saa 3. Hivyo hivyo. Nakaa mpaka saa 2 usiku. Natia ile ya kuchanganya na uji. Nakunywa. Saa 3 tena natia hii hapa nakunywa saa 9. Ambayo hii ya saa 9 na maana nakunywa asubuhi saa 3, saa 9 na saa 3 usiku. Hii ya uji nakunywa saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Hii cha mitini mara moja tu asubuhi.
Okay. Mwili wako uliusikiaje wakati unatumia dawa kwa kipindi chote hicho cha mwezi mmoja?
Nilikuwa nikinywa dawa na nipo tu vizuri, lakini nilikuwa nakojoa sana. Kojoa nilikuwa nakojoa sana. Ile sasa naenda kukojoa. Alafu pia wakati nipo kule Mtwara nilipimwa CD4. Ilikuwa kitu kama 500, kama 500, kama 550, kitu kama hicho, 550, 530, 520. Kwa juzi hapa, maana yake niseme ukweli, juzi kati hapa nilienda kupima CD4. Hapa kwa wakati nilipotoka Mtwara niliporudi hapa. Nikaenda hospitali moja Ununio pale nikacheki CD4. Wakaambia iko 720. Kwa hiyo imeongezeka. Na yaani kinga imeongezeka kimtindo. Kutoka kwenye 500 na kitu mpaka 720.
Okay. Kwa dawa umemaliza kula lini?
Dawa nimemaliza jana.
Hello? Hello?
Dawa nimemaliza jana. Nilianza kutumia tarehe 20.
Tarehe 20.
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Okay.
Ila nilikuja kuchukua tarehe 19.
Tarehe 19.
Nikakuta walikuwa na kikao na wanahabari.
Kwa mtazamo wako, safari ya siku 20 ya kutumia dawa, unaona kwa mtazamo wako ina faida gani? Yaani kuna kitu gani umepata?
Kuna kitu gani nimepata?
Yaani ukikaa hivi ukijifanyia tathmini, unaona hizi siku 20 nimetumia dawa, kuna kitu gani ambacho mwili wangu ambacho ni faida katika mwili wako?
Nilikuwa nakisikia mwilini? Hilo swali gumu. Nilijua labda nilipokuwa nakunywa dawa labda nilikuwa najisikiaje mwilini.
Kwa nini?
Nilikuwa nasikia kama nyama hizi zinacheza nikiwa nakunywa tu dawa. Nikinywa dawa ni nyama hizi zinacheza hivi sasa. Za.
Okay. Kwa hiyo tutafute swali lingine lepesi tukuulize. Mi niseme maneno mawili tu. Ili jambo sijampa kijana yoyote au mtu yoyote wa karibu yangu, ili bado liko kwangu mwenyewe, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Ukitaka swali lolote kuhusu HIV au dawa niulize mimi straight, moja kwa moja. Sijampa mtu yoyote. Kwa unaweza ukapata maagizo sio. Wewe sasa hivi ni negative, lakini negative sio safi sana. Ni negative, lakini mimi nitakupa mwezi, nitakushauri utumie dawa asubuhi na jioni kwa muda wa mwezi mmoja, alafu tukutane tupime. Lakini kwa kipimo hichi mpaka kufikisha kwenye dakika 8 kuwa inasoma hivi, mimi naamini mafanikio ni zaidi ya 98% kwa vipimo vingine vyote.
Nikitumia ndani ya mwezi.
Una mawazo gani ndugu yangu? Nasema hivi, nisikilize vizuri. Kwanza, jambo lolote kuhusu matumizi ya dawa au chochote mwenyewe.
Inabidi nikutafute wewe mwenyewe.
Kwa sababu mimi ndo nasema kwenye mitandao, ndo namwambia rais, naambia mtu ni mimi, na sijampa mtu yoyote, hata wa karibu yangu yoyote sijampa.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, hichi kipimo ambacho nimekupima
Yeah.
kwa hivi kinavyoonyesha, nimefanikiwa 88% kwa sababu nyingi tu, siwezi, muda unapotea, lakini sijaridhika na negative hii. Sawa, nakupa mwezi mmoja, lakini dawa utumie mara hizi asubuhi na jioni,
Sawa. Mara mbili. Asubuhi ya saa ngapi? Asubuhi ya saa 2 au saa?
ya saa 1, saa 2, saa 3 basi.
Aha.
Alafu usiku tena saa 2 na saa 3 basi, kwa muda wa mwezi.
Na usiku tena na saa 3.
Alafu tukutane tupime. Tukipima tukipata negative nyingine ambayo itakuwa safi zaidi ya hii, nitakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 mimi nawe tutakuwa hatuna tena kinachotukutanisha.
Sasa hapo nimekuelewa.
Nafikiri hapo umenielewa vizuri.